Chukua daftari yako, chukua daftari yako. Kumbuka somo letu, tunahitaji ama unahitaji baraka za Mungu. Ili kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni mpya ambao umekuja mara ya kwanza, ni Jumapili yako ya kwanza, simama tu hapo ulipo. Ni Jumapili yako ya kwanza, ulikuwepo katikati ya wiki, lakini Jumapili yako ya kwanza, simama, simama. Piga makofi kwa ajili yao. Simama, simama. Naomba endelea kusimama hivyo, endelea kusimama tu. Naomba kuna fomu yangu ambayo nitakupa unijazie fomu, alafu kwa baadaye hiyo fomu ndio itakupa ruksa ya kuonana mimi baada ikiisha, nina maombi private na wewe tena. Hiyo fomu iangalie namna kuijaza, mahali ambako utaweza kujaza baadaye viongozi watakusaidia. Hii itakuongoza kwa ajili ya kufanyia huduma ya maombi na msaada mwingine. Naomba nigawie fomu kwa watu wangu wapi haraka haraka viongozi. Gawia kila mtu fomu. Kama huwezi kuandika tutakujazia baadaye. Ukiwa unajua kuandika endelea kuijaza hiyo fomu, itakuongoza. Alafu baadaye nitakuhitaji. Naomba ukipokea fomu ukae. Utakuwa unaijaza ukiwa kwenye ibada. Hii fomu baadaye ndio itakupa pia nafasi ya kuja kuniona baadaye private, na nitakuombea. Nitaongea juu yako. Ninaomba mpe fomu. Amen. Okay. Nasema kwamba tunahitaji baraka za Mungu ama baraka ya Mungu ili tuweze kufanyikiwa. Mafanikio ya mwanadamu imo ndani ya ile baraka ya Mungu inapokuwa ipo ndani yake ama ipo juu yake. Watu wengi wanaweza wakalalamika na kudai kwamba haoni mafanikio. Sikiliza, hili somo ni somo kubwa sana kwako. Somo hii ni somo muhimu sana kwako. Ukifaulu kuelewa somo hili vizuri, utafaulu kuona upenyo wa maisha yako hata kama uko ndani ya jaribu, hata kama upo ndani ya shida, hata kama upo kwenye misukosuko ya aina yoyote. Ukifaulu tu kitu hichi ambacho nakifundisha, utakuwa umefaulu kwa ajili ya maisha yako binafsi. Baraka za Mungu ndio zimekosekana kwenye maisha ya watu wengi ili waweze kufanyikiwa. Baraka za Mungu zimekuwa adimu sana ndani ya watu ili waweze kufaulu. Unaweza ukailaumu kanisa, unaweza ukamlaumu mchungaji, unaweza ukalaumu maisha yako mwenyewe, unaweza ukalaumu watu kwenye maisha yako, lakini tatizo kubwa, chanzo kikubwa ni upungufu ama ukosefu wa baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Kinyume cha baraka huwa ni laana. Na ndio maana kila mtu ni lazima ajitahidi sana kupambana, kupigana ili tu kwa sehemu aweze kupokea baraka za Mungu kwake. Kinachotajirisha mtu ni baraka za Mungu. Sikia niwaambieni, unapozaliwa kama mwanadamu, kwa upendeleo wa Mungu, Mungu huziachia baraka zake ndani yako. Unapozaliwa tu, kuna sehemu ya baraka ya Mungu ambaye Mungu anaiachia ndani ya maisha ya mtu. Na hiyo baraka inategemea utaendelea namna gani ambavyo unavyojua wewe kuichochea, kuitunza na kuilinda ili iendelee kwenye maisha yako na isikufanye ushuke, ikufanye uendelee kuinuka na kuinuka zaidi. Lakini kama ikitokea kwa bahati mbaya Anaiondoa mapema ile baraka ambayo ndio nguvu ambazo zinamfanya mtu afanyikiwe, nguvu ambazo zinafanya mtu atajirike. Ikiondoka mapema, inaondoka na mafanikio yote. Ikiondoka mapema, inakuacha mtupu. Hata kama utajaribu kupambana sana kibiashara, kupambana sana ili uweze kufanyikiwa, lakini utashangaa yale mafanikio kwako au yapati ama uyaoni. Sababu kubwa, ile baraka ambayo nguvu inaleta mafanikio, inayetajirisha, haipo, imetoka. Na ndio maana ukifungua kitabu kile cha Methali, nafikiri tulifungua Methali, tulifungua Methali, ilikuwa ni Methali ile sura ya 10 na ule mstari wa 22. Biblia imeandikwa, baraka ya Mungu utajirisha. Methali ile sura ya 10 na ule mstari wa 20. Baraka ya Mungu utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Baraka ya Mungu utajirisha, wala haichanganyi huzuni. Baraka ya Mungu ikiondoka ndani ya maisha ya mtu, hata kama kuna sehemu ya mafanikio yalikuwa ndani yako, yataanza kuondoka. Na yakiondoka, hautakiwi kupambana kuzirudisha kwa namna yoyote ama kwa njia yoyote. Pambana kuitafuta baraka ambayo ndio sababu ya kutajirisha. Mimi naamini kwamba mtu anaelewa andiko hili, ataelewa kwa umakini na kuelewa baraka ya Mungu utajirisha. Ili uweze kutajirika, kuna sehemu unachotakiwa ufahamu wako uitafute baraka ili iwe sababu ya kukutajirisha. Mtu aliye na kiu ya kufanyikiwa, kiu ya kutajirika kila sehemu, kiu ya kuinuka, kiu ya kuendelea, lazima ndani yake kuwepo na sehemu ya baraka. Kama baraka haipo, mafanikio yanakuwa ni adimu kwenye maisha ya mtu. Haijalishi una kazi au una kazi. Na ndio maana unaweza ukawa wewe ni mtupu. Watu wa Mungu mnisikilize kwa makini. Unaweza kawa ni mtupu, hauna kitu mwaka juzi, hauna kitu mwaka jana, hauna kitu baada ya miaka miwili iliyopita. Baraka zikianza kuwa juu yako, vitu vinakuja kwako, maisha yanakuja kwako, mabadiliko yanakuja kwako. Hatukubadilika kwa sababu sisi tulijua kutafuta, hapana. Mungu alipoanza kuachilia baraka zake ndani yetu, zilianza kuleta mafanikio ndani ya maisha yetu. Haleluya. Mafanikio yanakuja ndani ya zile baraka. Baraka ikiwepo juu yako, kuna mafanikio ambayo wewe mwenyewe utayashangaa. Kanisa, hapa tulipo tunazidiana mafanikio. Kuna watu wana internet, yani baraka za kimataifa. Mafanikio yao sio tu ya Buhongwa. Mafanikio yao sio tu ya Tanzania. Mafanikio yao sio tu ya mkoa wa Mwanza. Baraka za Mungu zikianza kuwa ndani yake, mafanikio yao ni ya mipaka kupanuka hadi nchi za nje. Kama haujawaona watu ambao kiu yako unatamaniki kuwaona, kama haujapokea vitu ambavyo unatamani kuvipokea, unajua kuna mtu ana kitu lakini moyoni mwake anajisikia, mimi nafaa kumiliki hichi, mimi nafaa kuwa na kitu hichi, mimi nafaa kuwa mtu wa namna hii, mimi nafaa kuwa mtu wa jinsi hii, lakini sivyo anavyojisikia. Kwa nini? Kinachosababisha baraka ndio huwa inainua kile kilichomo ndani yako ili kikufanyikishe.
Na ndio maana kwenye maisha usimdharau mtu leo, usimuone kawaida mtu leo. Akichochea baraka za Mungu ndani ya maisha yake, ni tajiri wako kesho, ni mwajiri wako kesho. Kuna watu wako mahali ambapo haiwastahili hata kama wako pale. Kuna watu wapo sehemu ambazo hawalingani nazo, ila kwa majira yale ya wako pale. Wakati Mungu akiachilia baraka yake kwake, unaanza kuona maisha yake ni tofauti. Na ndio maana sikiliza, unataka utafute baraka kwa ajili gani? Mafanikio yaliyoungamanishwa na baraka za kimungu, hata kama watu wakipiga vita haziondokagi. Hata kama watu wakisema iwezekanavyo, lazima unapenya tu. Ni vyema, sio mbaya kupita kwenye mapito, lakini si lazima kuzama ndani ya mapito. You can pass, lakini sio kuzama. Watu wa Mungu, jikague, umebeba nini ndani yako? Mafanikio yako yaliyomo ndani yanakufaa Buhongwa, yanakufaa Mwanza, yanakufaa Tanzania, yanakufaa wapi? Na ndio maana kuna watu tulionao hapo wamezaliwa Tanzania, lakini baraka zilizo, mafanikio yaliyo ndani yao, Mungu akiachilia baraka yake, astahili kuwa raia tena wa Tanzania. Itakulazimu Marekani uishi, kwa sababu ndani yako kuna vitu vya kimataifa ambavyo unastahili kuishi nchi zingine. Nataka wanangu mnielewe. Ananielewa sema amen. Sema tena amen. Issue baraka. Hebu sema nasipokea kwa damu ya Yesu. Nimepita hapa naombea watu. Kuna watu nilikuwa nikiwaombea, naona mafanikio yaliyomo ndani yao, lakini nasikitika baraka ya Mungu haiko kwake. Lakini ninachokiona, naona utajiri mkubwa ndani, naona mafanikio makubwa ndani, naona vitu vikubwa sana ndani yake, lakini baraka zimepotea. Shetani ni mjanja sana. Ukizungukwa na mafanikio ndani, atakachokitaidi kwenye maisha yako uzikose baraka za Mungu ambazo ndizo zinazotajirisha kilichomo ndani. Sikiliza, kumbe kinachotajirisha nyota ya pesa, kinachotajirisha nyota ya ukubwa ni baraka. Unaweza kawa na nyota nzuri, baraka ikiwa ipo ndani, ile nyota inaonekana ya kawaida. Wewe unaonekana wa kawaida wakati wewe si wa kawaida. Usikubali baraka itoweke, usikubali neema itoweke. Baraka za Mungu zinatajirisha. Ninaomba hizi baraka huu mwezi wa 5 uzipokee na zikutajirishe huu mwaka. Sijui kama naongea na watu wananielewa. Nasema hivi, huu mwezi wa 5 uzipokee hizi baraka na huu mwaka zikutajirishe kwa damu ya Yesu. Haleluya. Baraka. Kanuni ya Mungu, Mungu amemwekea mtu baraka. Hii Torati naisoma sana. Hebu tufungue Torati 11. Angalia Mungu, maana Mungu anajua, Mungu anafahamu. Anafahamu mwanadamu ili aendelee anahitaji baraka. Mwanadamu ili afeli, laana ikiwa kwake. Usikate tamaa kama unaisikia ndani yako Mungu amekubariki. Kama umetafuta baraka ya Mungu na umeiona, usikate tamaa. Usikate tamaa. Lakini kama baraka za Mungu zimeanza kutoweka ndani mwako, usiwe kiburi kubishana na watu. Usiwe kiburi kuondoka na kuongea vibaya, maana utakufa kesho. Lakini baraka kama zimo ndani, sawa? Watu wa Mungu, fighting kubwa ya maisha ya mtu. Na ndio maana nilifundisha Yakobo hakuhitaji mali ya baba yake. Yakobo hakuhitaji urithi wa mashamba. Yakobo hakuhitaji urithi wa mifugo ya baba yake mzee Isaka. Yakobo alihitaji baraka ya Isaka. Na alipoipata baraka ya Isaka, ndio ilikuwa sababu ya maisha yake. Alipita kwenye magumu Yakobo. Yakobo alipita kwenye nyika, alipita porini, akaanza kuhisi Mungu hayuko pamoja na yeye.
Lakini ile baraka alitoka naye kwa baba yake ndio ilikuwa ni sababu Mungu alikuwa pamoja na Yakobo. Yakobo alipofika porini, jangwa tupu, malaika wa Bwana ameshuka anasema na Yakobo. Chanzo ni nini? Baraka ambayo alitoka naye kwao ndio ilikuwa ni sababu. Kanisa nisikize kwa makini sana. Ndio ilikuwa ni sababu kubwa ya Yakobo akamwona Mungu. Yakobo anaenda kwa Laban. Utajiri wa Yakobo si kwa sababu alifanya kazi kwa Laban. Yakobo kufanyikiwa ni kwa sababu ile baraka ilikuwa ni sababu ya kumfanya Laban aweze kuwa njia ama mlango ya kumfanyikisha Yakobo. Yule mwana mpotevu ambaye nilisema Yakobo wa Agano Jipya alienda na hela, hakuenda na baraka. Na alipoenda na hela mwana mpotevu, hela ziliisha. Hela zilipoisha alienda kutafuta ajira. Yule mwana mpotevu alienda kufanya kazi. Alienda kufanya kazi ya kulisha nguruwe. Nataka niongee na mtu ambaye anahisi kigezo cha mafanikio yake upate kazi. Wangapi wana kazi wanalia shida? Kigezo cha maisha yako upate biashara. Wangapi wana biashara wanalia shida? Wangapi wana elimu wanalia shida? Yule mwana mpotevu alienda kutafuta kazi baada ya pesa kuisha. Pesa ambazo nyuma yake hazina baraka zinayayukaga kama mafuta ya taa. Pesa ambayo nyuma yake hamna baraka zinapoteaga na hujui zinaenda wapi. Baraka ndio inakalisha pesa. Baraka ndio inakalisha mafanikio. Baraka ndio inafanya utajiri wako na vitukuu wauone utajiri wako. Kama baraka ipo, utajiri wako ni tutaeleza tu. Wazazi wetu waliwahi kuwa na hela, waliwahi kuwa na nyumba, na nyumba leo hii hakuna mtu anaweza kukaa. Nyumba inajaa vita, nyumba ina migogoro, nyumba haieleweki, nyumba ina shida. Kwa nini? Walimiliki majumba kabla ya baraka. Ndio maana nasikia mtu mmoja nielewe, usianze kabla ya baraka. Ukifanyikiwa ndani ya baraka, mafanikio yako na vitukuu wataona. Anampigia Yesu makofi na ubarikiwe kwa damu ya Yesu. Na ubarikiwe kwa damu ya Yesu. Kuna vitu tulikuwa navyo kabla ya baraka. Leo hii tuna historia hatujui. Niliwahi kuwa na hichi, niliwahi kuwa na hichi, niliwahi kuwa na hichi. Na ulivyo navyo hauvitamani. Kwa nini? Tulivipata kabla ya baraka ya Mungu haijawa ndani yetu. Biblia inasema hivi, Torati ile sura 11 na ule mstari wa 26, naomba nisome haraka. Inasema hivi, angalieni nimeweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Angalieni nimeweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Mungu anasema na watu ya kwamba nimeweka mbele. It means that maisha yako mbele, maisha yako hagi nyuma, maisha yako mbele. Baraka, mafanikio ni mbele. Kadiri unavyosonga mbele ndio maisha yanaendelea mbele. Sasa ili uweze kuendelea mbele, ufanyikiwe mbele, Mungu ameweka baraka na laana mbele. Chagua utakachoenda nacho ili mbele ufanyikiwe. Haleluya. Kipi utaongozana nacho? Hili sikia nikwambie, watu wako wazuri wako mbele yako. Gari lako liko mbele yako. Nyumba yako iko mbele yako. Nataka nimtangazie mtu mmoja hapa asikate tamaa eti anaishi nyumba ya upangaji. Nyumba yako nzuri iko mbele yako. Nyumba yako ya ghorofa iko mbele yako. Watu wa faraja wako mbele yako. Watu wakuu wako wako mbele yako. Watu wazuri wako mbele yako. Maisha yako yako mbele yako. Safari iko mbele yako. Kama baba yako wa kiroho, naomba vilivyoko mbele yako uvikute na uvipate na vikuijie kwa damu ya Yesu. Sema amen, zaidi ya mwingine itakuwa yako. Leo inatengeneza kesho. Usiogope kwa ajili ya leo yako na jana yako. Jana inatufundisha ambayo yalitokea, lakini leo inatupa namna ambavyo tunavyojua kwa ajili ya kesho. Lakini vitu vizuri na vitu vibaya viko mbele yako. Mauti iko mbele yako, uzima uko mbele yako, gari chochote kiko mbele yako. Ili uweze kuvipata, usiende tu, nenda na baraka ndani ili uvione vilivyoko mbele yako. Am I talking to somebody? Kuna mtu naongea naye hapa. Kuna mtu naongea naye hapa. Ili uvione.
Lazima baraka uende nayo ili vilivyoko mbele yako usipishane navyo. Wangapi wanapishana watu wao baraka hapa? Wangapi wanapishana na magari yao? Wangapi wanapishana na kazi zao nzuri? Wangapi wanapishana na watu wao wa mafanyiko? Mume wako halali, mke wako halali, kwa sababu ya ile baraka haukuenda nayo, umeingia kwenye njia ambayo sio yako. Mgeukie ndugu yako, mwambie unahitaji baraka. Mshike mkono, mwambie unahitaji baraka ya Mungu. Mwambie usijidharau ulivyo, usijiangalie maisha yako ya kawaida. Baraka ya Mungu ikianza kwako, ukawaida hautakuwa tena, bali maisha yatasimama tena. Mpige Yesu makofi kama unanielewa. Angalieni, angalieni, nimeweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni mstari wa 27 anakuambia baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkianguka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Kumbe the way unavyoisikia sauti ya Mungu, nini maana kusikia? Maana kusikia ni ndani ya utii. Jinsi utakavyolitii sauti ya Mungu ndivyo ile baraka imeambatana na wewe, na pale ambapo hautaitii sauti ya Mungu ndivyo laana inaambatana na wewe. Huyu ni Mungu anayeishi. Kanisa hili baraka ikiwa juu, maisha yetu yatafanyikiwa tu, na utajenga katikati ya hali ngumu, lakini baraka ikiwa ndani utajenga kwa jina la Yesu. Utafanyikiwa katikati ya watu ambao hawataki ufanyikiwe, utafanyikiwa kwa jina la Yesu. Baraka. Anakuambia mkiandama na miungu. Nilifundisha maana ya miungu. Miungu ni nini? Miungu ni kitu chochote ambacho unakipa nafasi ya kwanza. Angalia ni kipi unakipa kipaumbele badala ya Mungu. Kama una vitu unavipa kipaumbele badala ya Mungu, ni sababu ya vile vitu vikuingize kwenye laana. Hebu andika njia za kuingia kwenye baraka za Mungu kabla sijamalizia hapa kitu. Njia za kuingia kwenye baraka ya Mungu. Nilisema njia ya kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lazima uokoke. Usije kanisani kusali tu. Njoo kanisani na umpokee Yesu. Hiyo ni njia namba moja ambayo itakusaidia uweze kuingia kwenye baraka za Mungu. Njia namba mbili, kumtumikia Mungu kwa bidii. Usiwe mshirika wa kuingia na kutoka. Lazima uwe mshirika ambaye uko tayari kumtumikia Mungu kwa njia ambayo unaijua wewe. Na unapomtumikia Mungu usimtumikie kiudhaifu, usimtumikie kiulegevu, mtumikie kwa bidii. Mungu lazima umtumikie kwa bidii. Usipomtumikia Mungu kwa bidii, Mungu anasema amelaaniwa mtu yule aifanyaye kazi ya Mungu kwa uregevu. Ukifanya kazi ya Mungu kwa uregevu, ni sababu ya ile laana iwe juu yako. Kama upo kwenye position yoyote ya kumtumikia Mungu, ongeza bidii. Wakati tu ile baraka ikiondoka, laana ikiingia, maisha yako yataharibika. Angalia, wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji kanisani, wewe ni nani kanisani. Inua moyo wa bidii. Bidii inakusaidia wewe Mungu aiweke baraka zake juu ya maisha yako. Iweje ukose muda wa Mungu? Na siku zote muda umtafutagi mtu, lakini mtu huwa ndo anatafuta muda. Lazima uwe na muda kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hii ni baraka za Mungu ziendelee kuwa kwenye maisha yako. Baraka zikipotea, maisha yanaharibika. Lazima kila mmoja awe sehemu ya kumtumikia Mungu. Namba tatu.
Namba tatu, ili baraka za Mungu ziweze kuwa juu yako, hakikisha kwenye maisha yako, fanya kazi ya Mungu. Naongelea mambo ya Mungu. Fanya kazi yoyote ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Wewe sio kiongozi, sio mtumishi wa Mungu. Lakini hapa kanisani kuna kazi nyingi. Hapa kanisani kuna kuosha kanisa. Kanisa linatakiwa lifanyiwe usafi. Kuna kulima huko nje. Choo hicho hapo kinatakiwa kisafishwe. Angalia kanisa na mapungufu gani uweze kuifanya kazi ya Mungu. Hicho kiti ambacho unakalia, nani amekipanga hicho kiti? Hicho kiti ambacho unakalia, nani amekisafisha? Hiyo ni kazi ya Mungu, lazima uifanye kwa sehemu. Usije, unajua kuombewa sio baraka. Naomba hili ulielewe. I can pray for you but I not bless you. Hizi ni baraka za Mungu, sijaongelea za nabii na za mzazi. Acha Mungu mwenyewe aguswe akubariki. Kuomba si kubarikiwa. Watu wengi tunaomba lakini zile baraka hatuzipati. Ili upate baraka ni hizi kanuni ninazokuambia. Kazi ya Mungu, unafanya kazi gani kanisa ambao unaenda kusali? Kwa nini unakuja kusali? Hauna unachokifanya kanisani. Unashughuli, unasababisha nini kanisani? Je, sauti yako haiwezi kaimba kwaya? Sauti yako haiwezi kaimba praise and worship? Sauti yako haiwezi kawa mwana maombi? Kipi unachokifanya kanisani? Kazi gani unaifanya kanisani na unaifanya kwa bidii? At least Mungu aachilie baraka zake juu ya maisha yako. Wewe unakuja tu, mchungaji aniombee niondoke. Mimi nakuombea ni sawa, nitakufungulia mlango, nitakuombea ni sawa, kuna kitu utakipokea. Ili mafanikio yaanze na yadumu, unahitaji baraka. Na ndio maana wengi mnapokea, wengi mnaombewa na kupata uponyaji, lakini baraka muipati. Wengi mnaombewa, lakini kitu baraka mnakikosa. Angalia kanuni ya baraka. Kama wewe una kiu ya kutumika, ingia kwenye utumishi. Leo hii tunaotenda kazi, tuna kina Joakim wao ni Mailoti, tunao kina Suzi wameingia kanisani, hataki kuwa mshirika, anataka awe na sehemu anachokifanya ili Mungu amuone. Mungu amuone. Mungu anamwangalia yule anayefanya kazi yake. Angalau kwenye ufalme wake kuna kitu unachokifanya. Mungu amwangalie yule ambaye yupo tu anaenda kuhudhuria. Wahudhuriaji ni wengi, lakini ambaye Mungu anawaona ni yule anayetenda, anayesababisha, anayeshughulika. Fanya kazi ya Mungu, shuhudia mtu kanisani, shuhudia mtu. Biblia inatuambia hivi, nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Shuhudia mtu. Unakosaje kumshuhudia rafiki yako aje kanisani ili Mungu aone huyu leo hii amekuja kanisani, amefunguliwa, amepokea, ni kwa ajili ya huyu aliyemshuhudia. Kabla Mungu hajampa huyu baraka, sikia nikwambie, nikikushuhudia wewe kuja kanisani aupokee wewe baraka, baraka nitazipokea mimi za kwako ambazo mimi nimekushuhudia wewe kuja kanisani. Na wewe ili upokee baraka, shuhudia mwingine naye aje kanisani. Yule unapokea baraka za yule, maana umemleta kanisani. Yule naye akitaka baraka ashuhudie mwingine. Hauwezi ukapata baraka kama mimi nimekushuhudia halafu hujashuhudia mtu mwingine. Kwa nini unaikosa baraka? Biashara yako ya kila siku, shughuli zako za kila siku, kazi yako ya kila siku inakuletea utajiri, inakuletea mafanikio endapo tu kama ile baraka ya Mungu imo ndani. Ile baraka ya Mungu ikiwemo ndani, ndio wale wanafanya kazi kwa sababu maisha yaendelee. Na ndio Kiswahili cha watu, anafanya biashara ili maisha yaendelee, si kwa sababu atimize ndoto ya ndoa, atimize ndoto ya nyumba ya ndoto yake, atimize ndoto ya kufikia maono yake ya kutaka kuwa nani. Lakini anafanya kazi ni mradi leo apate 200, apate 1000 ale. Hatuishi kwa ajili hiyo. Tunaishi kwa ajili kile tulichokifanya na vizazi vitakavyokuja Vione. Gerson ndio mwanzilishi wa kitu hichi. Gerson hayupo leo, lakini hii nyumba ni ya kwake. Gerson hayupo leo, lakini hii mradi ameanza yeye. Gerson alipo leo, lakini hichi kitu yeye ndo amekianzisha. Nini mpaka na watakayekuja ni ile baraka ya Mungu inakalisha hiyo kitu. Ananielewa? Sema amen tena. Ongeza amen kubwa. Uwe na kazi. Kwa nini unashindwa kushuhudia? Kwa nini hauna unachokifanya kanisani? Uwe na kitu unachokifanya tena kwa bidii yako, kwa ile bidii bila unafiki. Usifanye kwa unafiki ndio utapata laana. Kama ni protocol, fanya kwa upendo bila unafiki. Eti nashangaa hapa wakina mama wangapi hapa ambao, naomba niulize swali, wakina mama ama watu wangapi wanatamani kuimba kwaya kanisani? Inua mkono hapo ulipo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hebu mpige Yesu makofi juu ya watu. Hebu simama niwaone vizuri. Hizi ndio baraka tunazitafuta. Haleluya, piga Yesu makofi. Ongeza makofi tena na vigelegele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa mama Juma, hapa haraka mwana. Njoo hapa nikupe kazi. Juma njoo. Juma, chukua daftari. Watakuwa nainua mikono waandike hao. Waandike hao mama wote waimba kwaya. Wote andika. Hebu kaa. Mshapata ajira ya ufalme. Hiyo ni ajira ya ufalme. No, ufalme ni kitu rahisi. Biblia inasema hivi, Mungu umlipa kila mtu sawasawa na ujira. Sauti, Mungu umlipa kila mtu sawasawa na ujira. Muulize mwenzio kwenye ufalme una ujira gani? Akujibu tu ujira wake ni upi. Anakuambia ujira wake ni upi. Duisi, unaona vitu ambavyo unalia, baba, mbona siendelee? Mbona sifanyikiwi? Una ujira gani kwenye ufalme? Watu wa Mungu, wokovu sio ajira. Wokovu ni kwenda mbinguni ili ufanyikiwe. Ujira wako. Unashindwaje kuwa ushers wa kupokea watu mlangoni? Unashindwaje kuimba kwaya? Unashindwaje? Una ujira gani kanisani ambayo itasababisha ile biashara yako ifanyikiwe, mambo yako yaendelee, Mungu akupe baraka za kimataifa, Mungu akufanyikishe, akubadilishe hata mavazi yako, abadilishe chakula chako, abadilishe kila kitu cha kwako. Una ujira gani kanisani? Fanya yote, lakini usikubali kanisani uwe mtu ambao una ujira. Hii ni siri kubwa Mungu alinifunulia. Nilipookoka tu nikasema sitaki kuwa mshirika wa kawaida, lazima niwe na kitu cha kufanya kanisani. Na hiyo ilikuwa ni sababu mimi sikuwa napungukiwa. Kwa nini? Nilikuwa na ujira ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa mwinjilisti shuhudia. Haleluya. Kanisani hapa umeme huu tunataka kuomba maombi TANESCO wanatupa. Vitu vingine unataka kufikiria. Hebu labda tuiache madhabahu hii. Nataka nigeuke huko. Nikuulize swali, nani aishaga omba luku ya umeme kanisani akanunua umeme? Kwa nyinyi yote. Kuna vitu ambavyo unaweza tu ukawa na akili ya kusema hivi, umeme ule unawaka kila siku pale, kwa nini na mimi nisinunue hata umeme wa 2000? Hata tu wa 2000 kanisani. Hizi zinatumia nini? Zinatumiaga maji. Betri. Je, nani shanunua betri? Huko mnanunua betri. Angalia tu, kwa nini nisipite pite tu nikanunua packed box ya betri nikaleta kanisani angalau nibarikiwe. Kanisa tunahitaji maji. Kuna vitu vingi vinahitajika kama ni sababu ya kukuingiza kwenye baraka. Sema amen kama unanielewa. Hii hapa siongelee baraka ya nabii.
Naongelea baraka ya Mungu akubariki. Fagia kanisani. Angalia sasa wanaifanyia kazi kanisani. Wamama wa usafi naomba msimame. Wamama wa usafi wasimame popote walipo. Wamama wanafanya usafi. Ambaye wanafanya usafi, wanaifanya usafi na Jumamosi walifanya. Sawa, neema ni kweli. Angalia sasa umama, unaona umama mtu mzima kabisa. Angalia huyu mama naye. Huyu mama tu alivyookoka akajiingiza kwenye usafi, uzao tumbo lake imefunguliwa, watoto wake wanampigia simu vizuri. Huyo mama anafanya usafi. Huyo yuko usafi. Huyo hapo yuko usafi. Huyo binti yangu naona kujaga usafi. Je, wewe mama, wewe ni nani usifanye usafi kanisani ili Mungu abariki uzao wa tumbo lako? Hawa mama ndio wanakujaga Jumamosi. Huyu mama sasa alichonifurahisha, yeye akachukua kitengo cha kufanya usafi chooni. Ule mama yule. Choo kile ambao unachochota kijakaa vizuri, yeye akasema kitengo changu ni chooni. Ndio anafanyaga usafi chooni. Najua tu mnashindwa kumwangalia maana unaona aibu. Ni kweli lazima aibu ikupate. Mungu awabariki. Tunaona mimi natoa baraka kwenu. Mungu awabariki mkae. Piga Yesu makofi kwa ajili yao. Sema amen. Baraka ya Mungu inatajirisha. Sadaka unapotoa ni baraka, Mungu anakubariki. Zaka inakuingiza kwenye baraka. Kuitimiza agano yako na kuwa mwaminifu ndani ya agano ni baraka. Hebu kila mmoja afungue Kumbukumbu la Torati. Na nimalizie hapa kitu. Fungua Kumbukumbu la Torati. Torati ile sura ya 28. Torati ile sura ya 28. Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 28. Pastor Neema, utaweza kunisomea hapo? Mpe mic. Naomba kila mwenye Biblia afungue, nataka nimalize hii. Kumbukumbu ya Torati, Mungu anavyotuambia hapa. Anzia ka sauti ile ya kwanza kabisa.
Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Ishia hapo. Muda umeenda, nataka nifafanue hichi kitu kikubwa sana.
Amen.
Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa bidii. Mara ngapi moyoni Mungu anakuambia muimbie Mungu? Mnisikilize watu wa Mungu. Mara ngapi moyoni unasikia Mungu anakuambia nenda ufanye usafi? Mara ngapi moyoni unasikia sauti Mungu anakuambia fanya hichi kitu, toa, fanya hii. Utakapoisikia sauti, sio kuisikia tu kwa bidii. Ina maana ukisikia tu Mungu anakusemesha kitu, fanya hivi, tafuta kama huna, pambana, nenda ufanye kwa haraka. Shida ya Mungu ili uisikie sauti yake kwa bidii, nia yake kubwa akutukuze. Maana kutukuza, akuinue. Akuinue wapi? Akuinue juu ya mataifa na dunia yote. Hakuinue juu ya mataifa na dunia yote, pale ambapo utakapoisikia sauti yake kwa bidii. Mstari wa pili anasemaje? Hebu nisome haraka. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na baraka hizi zote zitakuijia na kukupata. Sikiliza hivi vitu ambavyo Mungu anavyosema. Baraka itakuijia. Ina maana mtu ambaye anaitafuta baraka za Mungu, kuna mafanikio ambayo yanamwijia yeye, sio yeye ayaendee. Kuna watu ambao watakuijia wewe, si wewe watafute. Nisikilizeni kanisa, niangalieni. Sema amen. Kuna vitu ambavyo ukivitafuta wewe vitakuvunja moyo, vitakukatisha tamaa, vitafanya ujizalau, vitakushushia hadhi, vitakushushia heshima, kwa maana umevitafuta wewe.
Vimekuona wewe ni wa kawaida, lakini baraka ikiwa juu yako, hivyo vitu vyenyewe vitakuijia, vitakutafuta wewe. Vikikutafuta vitakuja kwa heshima, vitakuja kwa utii, vitakuja kwa moyo wa kutamani viwe vyako, kwa maana ni vyenyewe ndivyo vimekutafuta. Kanisa, munisikilize kwa makini, asilale mtu. Nataka unisikilize. Shida yako wewe, unatafuta ndoa, unatafuta mme, unatafuta mke, na bila shaka ni sawa, unavaa vizuri sana na unajipitisha katikati yao, na kwa mapozi ambayo unavyojua wewe mwenyewe, ngo unayajua wewe mwenyewe, unapita katikati yao angalau wakuone. Bahati mbaya yako, ile baraka haipo ndani yako. Kuna laana ambayo huijui. Wakikuangalia wanaona kinyago cha wapi kimepita. Wakikuangalia wanaona huyu kimada cha wapi hichi. Chanzo ni nini? Unajipitisha bila baraka inayosababisha muonekano ya wale watu wakuone. Cha kufanya, wakikuita, kwa sababu umejipitisha, unajipeleka, hawatakuita kwa heshima. Jinsi wanavyokuita wewe mwenyewe, hata kama ukigeuka, lakini moyo wako unaumia. We. Sijui mnajuaga maneno yenu ya kiuni huko. We, naona we njoo hapa. Ukiangalia, ukianza kujikagua, actually you are very beautiful. Wewe ni dada mzuri, una shape nzuri, una sura nzuri, lakini unachokikosa ni baraka ya Mungu. Unajipeleka kwao, wanakuona muuni, wanakuona ufai. Unaanza kujidharau wewe na shape yako, wewe na sura yako. Chanzo ni nini? Upo kanisani miaka yote, hautafutaji baraka. Wewe unahisi kwamba acha nifanye hivi ili wanione. Unaenda kutafuta ajira na umebeba vyeti vyako vya kazi. Unaenda kutafuta ajira, unaonesha CV zako na vyeti vya kazi. Akiangalia anaifanya hivyo, anaweka pale na kwambia hakuna kazi. Ukisikia ile maneno hakuna kazi, unajisarau. Kwa nini nimesoma? Kwa nini nimeenda shule? Kwani hivi vyeti nimefeli ama imekuwaje? Shida ni kubwa, baraka haipo, kazi hauonekani unaifaa kazi. Unaenda kutafuta biashara, kila wakati mambo yanaharibika. Chanzo ni nini? Unatafuta. Usitafute, tafuta kitu ambacho una uhakika ya kwamba tayari baraka ninayo, hii ninafuata tu ili vije vyangu. Unavifuata, sio unavitafuta. Nitaifundisha Jumapili. Mtu mmoja anaitwa Sauli alitafuta maisha sana, lakini hakuyapata maisha. Mgeukie mwenzio mwambie unatafuta nini? Unatafuta mtoto sana, mpaka unaweza kulaumu mume wako ama mke wako. Ishu kubwa ni baraka. Sema Bwana Yesu nibariki. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Wanangu, utakaponisikiliza maneno yangu haya na ukanielewa kwa bidii, ninaamini haijalishi unahisi maisha ni magumu, lakini wewe kwa uaminifu wako wa kuhudhuria ibada na kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu kwa sehemu, zile baraka ndio zitakutajirisha katikati ya watu waliokudharau muda mrefu, katikati ya watu walikuwa na wewe si kitu, unaumwa, wewe ni kufa kesho, lakini baraka Mungu ikisimama ndani yako, you never die, na hautakufa, lazima utafanikiwa. Nani anampigia Yesu makofi hapo ukiwa umekaa? Ongezea tena makofi mengine mazuri.
Amen.
Usiangalie changamoto ulionayo, hakikisha baraka umezipata.
Amen.
Tumia hizi kanuni.
Na mimi nakubariki kama baba yako. I bless you.
Amen. Amen. I receive.
Pokea baraka hizo kwa damu ya Yesu.
I receive.
Nisikilize mstari wa 3, kila mwenye Biblia asome. Na ndabarikiwa kusoma hata kwa sauti. Mstari wa 3, kila mwenye Biblia asome. Inasema hivi: baraka zitakuijia. Hebu nakwambia wa pili ni baraka zitatuijia. Let me, nataka niiweke vizuri. Hebu njoo. Huyu anasafiri na ndege ya saa 6 mchana. Amen. Anasafiri na ndege. Nani ana begi? Shika begi ya mtu yoyote. Shika ya Daudi ni nzuri, briefcase hiyo. Ya mwena. Huyu anasafiri tena, umependeza sana. Huyu kuna ndege ya mchana. Lakini bahati mbaya huyu mtu anaenda stendi ya Nyegezi ambayo imefunguliwa, anasubiria ndege. Mtu alifuate vizuri. Hapo yuko kwenye stendi ya Nyegezi. Sio hapa mzee, uko vizuri na kaunda suti yako. Yuko stendi ya Nyegezi anaisubiria ndege ya saa 6 mchana asafiri aende Dar es Salaam. Je, hiyo ndege itamfuata stendi ya Nyegezi? Anaendelea kukaa, anasema naisubiria ndege nifuate nisafiri. Inafika saa 1, saa 2 ndege bado, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Anajiuliza mbona saa 7 imefika ndege haijaja hadi saa 8. Hebu niangalieni. Saa 9, saa 10, lakini ana tiketi ya ndege tayari. Amen? Ana tiketi ya ndege tayari. Na ndege inamtambua, wanamtambua ni msafiri. Imefika hadi saa 10 hajasafiri. Shida ana tiketi ya ndege. Kilichomfanya safiri ni nini? Sehemu alipo sio sehemu sahihi ambayo ndege haitamfuata. Hajakaa kwenye njia ya ndege. Kwa sababu hiyo ndege imetua sehemu yake na imewabeba wale ambao wamesubiria baraka yao iwaijie ya kusafiri kwenda Dar na ndege, na wametulia sehemu ile kustarehe na juisi yao, na wanapewa na maji yao. Wametulia wanasubiria baraka yao ya ndege. Bahati mbaya ya huyu anayo tiketi tayari, ina maana anayo nyota, anacho mafanikio, lakini alipo amekaa nje ya baraka. Iko nje ya baraka, ndege haijamwijia, ndege imeshuka kwenye mahali penye baraka yake. Kwa wale watu ambao inastahili awatimizie baraka yao, ndege imewabeba ameondoka, huyu amebaki pale. Kosa ni ya nani? Haujui kwamba wewe ndege yako ishaka kuja na ikaenda? Haujui kwamba kuna mtu wako ambaye aliyebeba gari lako, nyumba yako, aishakapita? Haujui amepita, bahati mbaya au kuwa kwenye baraka haikumfuta kuijie. Do you know that umepishana na watu ambao wamebeba hela yako ya mtaji? Kanisa mnisikilize. Baraka itakuijia na kukupata unapokuwa kanisani, ukiwa kwa Mungu ni sehemu ambapo baraka zote za duniani zitakukuta. At the church. Na it's not too, sio tu at the church.
Amen.
Mimi hapa nimeokoka, namtumikia Mungu. Sababu hiyo kila baraka yangu ya kimataifa itanikuta ndani ya kazi yake.
Amen.
Watu wangu ambao Mungu aliwakusudia juu ya maisha yangu watanikuta ndani ya kazi hii.
Amen.
Nijifanye nimtumikie Mungu nje. Ina maana mimi ni mtumishi lakini kanisani siendi, sina kanisa. Ni uongo. You must have altar. Lazima uwe na Mungu. Shetani akitaka aniondolee watu wa baraka, aniondolee mafanikio yangu, atanitoa sehemu ya baraka, mahali penye uwepo wa Mungu juu ya maisha. Watu wa Mungu, huyo bahati mbaya ndege imemwacha, baraka zijampata.
Tumshauri huyu anatakiwa afanyeje? Akae kwenye njia ya ndege inakupita. Mwambie mwenzio kaa hapa utulie.
Kaa hapa utulie.
Mgeukie tu, mwambie kurukaruka kwako. Mshike mkono, shika wawili watatu, shika wawili watatu, mwambie kaa utulie.
Kaa utulie.
Shika watatu, hakikisha umeshika watatu, mwambie kaa utulie. Na sio utulie tu, uwe na cha kufanya. Sio utulie tu na uwe unachokifanya.
Amen.
Uwe unachokifanya ili baraka. Mwambie uwe unachokifanya. Una ajira gani kwenye ufalme? Nisikilize, hutakufa njaa. Namaliza dakika 5 ni kuruhusu uende nyumbani ule ugali. Je, huo unachokifanya? Nipungie mkono kama unanielewa. Mstari wa 3. Kila mwenye Biblia asome kwa sauti 1 2 3.
Utabarikiwa mjini.
Baada ya hapo sikiliza sasa, Baada ya hapo Mungu anasemaje?
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Tulia kwanza, tulia huyu aongee, sio wewe. Naona kama aongee. Mwenye Biblia yake iko. Twende 1 2 3. Baada ya kusubiria baraka imekuijia. Utabarikiwa? Sauti, utabarikiwa? Ambao ongei baraka ya leo isimpate kabisa. Yaani ambaye ataongea baraka ambayo nitaziachia leo zisikuhusu. Anayeongea baraka za leo zitamhusu. 1 2 3, sema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mashambani.
Nukta. Mstari wa 4, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako Na uzao wa nchi yako.
na uzao wa nchi yako. Mkato, tuishie hapo. Tunaanza watatu. Turudie tena, utabarikiwa mjini.
Utabarikiwa mjini.
Swali linakuja. Hapo ulipo uko mjini, uko wapi? Uko wapi?
Mjini.
Uko wapi?
Mjini.
Muulize mwenzako uko mjini, umebarikiwa mjini. Sasa sikiliza. Sema amen.
Amen.
Baada ya kutii sauti na kuielewa sauti na ikukupata, ukianza safari, natoka zangu Kigoma naenda mjini, bahati mbaya sina baraka ya mjini. Tulipotoka vijijini kwetu tulikuja mjini. Kuja mjini sio issue. Issue ni baraka ya mjini. Nabii anataka afundishe.
Amen.
Alafu baada hapo nitakuombea. Nataka nitabiri juu ya fundisho. Mtu mmoja asilale. Na hapa italazimu watu wengine tuwarudishe vijijini maana wana baraka za mjini. Sasa iweje ukae mjini na una baraka za mjini? Sikiliza. Mgeukie mwenzio mwambie vipi, utarudi mjini, utabaki mjini ama utarudi vijijini?
Utabaki mjini ama utarudi kijijini?
Anakuambia atabaki mjini. Sawa, huo mfanyakazi wangu sio mbaya. Huo mfanyakazi wa engineer sio mbaya. Maana mjini lazima baraka za mjini.
Yes.
Hivi inaanza kueleweka? Kuna kitu kinaanza kueleweka mtu?
Amen.
Ama umechoka ni kuishia? Biblia inakwambia hivi, baada ya kutii sauti, baada ya kila kitu kinachofuata utabarikiwa mjini na mashambani.
Yes.
Kuna watu mafanikio yao ni kweli yapo mjini. Hakiingia mjini. Wakati tulipoingia mjini tulipambana, hakuna hata kuwaza kama utawezaga kuwa mtu wa aina fulani. Tulipoenda kanisani tukapata baraka. Tulipopata baraka, kilichomo ndani kikaanza kutuambia mjini inakustahili. Unisikilize. Baada ya mjini, sikia nikwambie, baraka ya Mungu ikiwa juu yako inategemea ni baraka ya mataifa ama sio ya mataifa. Ukiwa na baraka ya mjini, hata kama unakuja mjini leo na waliyetangulia kabla yako, lakini ile nyota yako ni ya mjini, baraka ni ya mjini, lazima utakutana nao tu kwenye mafanikio.
Oh yes.
Nasema hivi, utakutana nao, haijalishi wameanza kujenga kabla yako.
Ai.
Kuna watu wanielewe.
Sema mtu wa Mungu.
Kuna mtu anielewe. Haijalishi ametangulia. Issue si kutangulia mjini. Issue ni baraka ya mjini.
Ai.
Sema mtu wa Mungu.
Nisikilize kwa makini. Issue si kusema ya kwamba mimi naona Kigoma pamenishinda, naenda Mwanza. Si issue ya Mwanza. Issue, je, una baraka ambayo inakufaa kukaa Mwanza mjini? Kuna watu wengine baraka za Mwanza zitufai, tunaona tunafaa baraka za Dar es Salaam. Na tatu, ukijikagua, unajua kuna mahali ukikaa unasema unafiti na hii baraka ya hapo, ulichonacho kinafiti eneo. Hebu nisikilize. Utabarikiwa mjini. Utakuja mjini, hauna baraka ya mjini, utaanza kupambana uinue kachumba. Utakapoinua kachumba kenyewe tofari ukianza kanauza, issue haujaipokea baraka ya kumiliki town.
Oh yes. Sema mtu wa Mungu.
Tatizo sio kuanza kujenga, tatizo ni baraka ya kumiliki nyumba town unayo. Sijui naongea na watu.
Amen.
Issue sio biashara. Je, una baraka? Una baraka ya Mungu ambayo inakustahili huwa na biashara mjini kati? Na ndio maana ukitaka uanze kujenga utasema hivi hivi nitapata kiwanja picha 300,000. Kwa sababu tu baraka yako sio ya mjini katikati, baraka yako ni ya mjini. Na ndio maana ni heri uende ujengee tu kwenu vijijini. Haleluya. Hebu niangalieni vizuri. Mgeukie mwenzio mwambie unajionaje una baraka ya mjini? Anakuambia nayo. Yaani wewe tu mjini kwa sababu baraka ya mjini hauna. Yaani una nyumbani watoto utawalisha tu zile vyakula vyenu vya asili ya kwenu, mara maviazi, mara sijui maboga. Yaani wewe baraka ya mjini haipo. Nataka leo niachilie baraka ya mjini kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nataka niachilie baraka ya mjini kwa damu ya Yesu. Nataka niachilie upako wa mjini kwa damu ya Yesu.
Prophesy.
Waliomiliki majumba mjini na wao yamiliki kwa damu ya Yesu.
I receive.
Wanaendesha magari mjini na wao yaendeshe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hivi naongea na watoto.
Amen.
Mavazi yako ni ya mjini? Eh? Sijasema mtu. Si ndio maana watu ukipata hela, issue sio unapata hela. Unajua kuna watu wana hela nyingi hapa zaidi hata ya wewe. Lakini kwa sababu baraka ya mjini haimstahili kuvaa mavazi ya mjini. Nani anataka baraka ya mjini?
Amen. Amen.
Hiyo ndio itakutofautisha hapa. Inua mikono miwili juu. Shida sio kazi. Shida usilie sana. Issue ni baraka ya mjini. Utabarikiwa mjini. Ukiona mjini haubarikiwi, ina maana baraka ya mjini haipo kwako. Utaenda kijijini ndio baraka zako zipo. Lazima utarudi nyumbani, ushirombo unarudi. Maana hapa haufui dafu. Sasa sio kanisa hili, kila aliyesali hapa lazima baraka za mjini zitamuhusu.
Amen. Amen.
Kwanza namba moja, naigeuza sura yako hiyo sura ya mjini.
Amen.
Mbona watu waseme amen wengine? Kuna mwingine yuko mjini miaka 300, lakini sura yake bado ya kwao tu. You know that? Sikia nikwambie, hebu nani anasema amen? Hivyo au kuna mtu hajanielewa hapa? Yaani yuko mjini miaka 10, lakini ukimwangalia tu ni sura ya kabisa ya kwenye mandizi. Chama na hauzidiani na wakijijini. Shida ni baraka ya mjini inatoweka, ipo. Mtu akikuangalia hata haufanani mjini. Jamani, sikuna kufanana mjini. Hata ukienda nyumbani kwenu kutembelea wanakujua ni yule yule uliyekuwaga hapa. Kwa nini baraka mjini haipo? Fika tu baraka mjini uwe nayo. Ukifika nyumbani uanze kuogopa. Ni nani yule? Ni nani? Ni nani? Eliud. Ah, sio. Ni nani yule? Ni nani? Ni nani? Mpaka na mama yako anakimbia kwanza ndani, anachungulia dirishani, anaona ni fulani, ndo anarudi tena.
Amen.
Pokei, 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 pokei. Pokei, pokei.
Yes.
Haleluya.
Issue ni tauni. Mungu akikupa baraka ya tauni, hata kama walianza kabla yako, utaanza kanisa na wewe, hata kama ukianza chini ya mti wa mwembe, lakini itainuka na utajenga, utafatana nao, kwa maana baraka yako ni ya mjini.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hii ndio neema nataka niachilie hapa. Maana nimegundua watu wengi hawaendi sana. Nikasema kwa sababu baraka ya mjini bado. Nikasema baraka ya mjini haijawa ndani yao. That's why hawapigi hatua sana. Unajua mjini kufaulisha tu kujenga nyumba ni Mungu amekulizia baraka ya town. Na sio nyumba ya kawaida. Mjini tu ukaanza kuendana nao, wanaendesha gari zao na wao wanaendesha, wanavaa mavazi yao na wao wanavaa, wanaenda kwenye mahoteli zao na wao wanatembea. Ni zile baraka za town ambazo zimekuwa juu yako.
Amen.
Wanangu, leo nataka niziache.
Oh yes.
Hii ndio naisikia niziachilie. Uone cha kufanya hapa town kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uone cha kufanya mjini kwa jina la Yesu.
Amen.
Shanderebo shikaba. Inua mikono, fumba macho yako. Zile baraka za mjini tunazihitaji, na kila mwenye imani leo atazipokea.
Amen.
Kila anayehitaji ataipokea. Ramanderebo shaba. Bwana Yesu, nataka leo neno lako lithibitike kwa wanangu.
Amen.
Neno lako lithibitike ndani ya kila mtu aliye na imani. Ataka mjini waliyefungua mahoteli mjini naye afungue hoteli. Walio na makanisa makubwa mjini, na sisi tuwe na makanisa makubwa mjini, sio vijijini.
Amen.
Walio majina ya watu Mwanza, ya watumishi wa Mungu waliojulikana katika mji wa Mwanza, Mungu tupe baraka hiyo na huduma ya divine ijulikane Mwanza hii ya kwamba na yenyewe inazidi kusaidia watu na kuinua maisha ya watu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Pori na mayekerebo shapa.
Amen.
Fumba macho tu, inua mikono yako. Nataka sensi za rohoni zitumike hapa. Nataka sensi za rohoni. Kuna vitu vingine haviendelee kwako kwa sababu ile neema ya mjini haipo ndani yako. Baraka ya mjini haipo ndani yako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kuna watu Mungu anawabariki mjini na mashambani wanawekeza na wanabarikiwa. Kumbe kubarikiwa mjini si kwa sababu unakuja mjini. Kuna wengine mtakuwa wafanyakazi wa ndani maisha yenu yote. Sijamcheka mtu, lakini unaweza ukaanzia wafanyakazi wa ndani, lakini kwa sababu ile baraka ikija kwako, ghafla unakuwa mama wa nyumba na wewe. Sikia nakwambia, kuna wengine usipopokea nguvu ya baraka hauwezi kamwe